Ningependa kuleta ujumbe unaosema the power of praise, nguvu za sifa kwa Mungu, nguvu ama umuhimu wa sifa kwa Mungu, our praises to God. Nisome the book of Psalms chapter 22, Psalms 22 verse 3. Inasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel. Na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israel. Mungu wa mbingu na nchi, ambaye is the creator wa kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana, maandiko inasema ya kwamba yeye ni mtakatifu, na yeye akiwa mtakatifu ukaa katika sifa za watu wake, ukaa katika sifa za watu wake, kumaanisha watu wake wasipomsifu ni kwamba yeye hana makao. Uishi katika sifa za watu wake. Tunapomwabudu Mungu wetu, tunapomsifu yeye, yeye uja na kukaa katikati yetu. Sifa ni ya muhimu sana katika maisha ya mtu. Kumsifu Mungu, kumpatia Mungu sifa ni jambo la muhimu sana maishani mwa mtu yeyote. Ndiyo sababu Yesu akawaambia Wayahudi waliokuwa wakizuilia watu wasimsifu yeye alipokuwa akiingia Yerusalemu, akawaambia, mkiwazuilia watu hawa kunisifu, Baba anaweza akainua mawe yakamsifu. Maana ni jambo la muhimu kumsifu Mungu. Tunapaswa kumsifu yeye, twapaswa kumuinua yeye, twapaswa kumwadhimisha yeye. The book of Psalms 150 verse 6 inasema, na kila chenye pumzi kimsifu Mungu. Psalms 150 verse 6, na kila chenye pumzi kimsifu Mungu, kumaanisha kila kiumbe kimeagizwa kumsifu Mungu. It is not a request, ni kwamba it is a command. Kila kilicho na uhai kimsifu Mungu, maana Mungu hawezi akasifiwa ni waliokufa, walioingia kwa makaburi hawezi wakamsifu Mungu. Na kwa hivyo amri ya Mungu ni kwamba kila kilicho na pumzi na kimsifu Mungu. Twapaswa kumsifu Mungu, twapaswa kumwadhimisha yeye, twapaswa kumuimbia yeye kwa roho zetu zote, maana tunapomsifu anakuja anakaa katika sifa za watu wake. Sifa kwa Mungu zinapofanywa kwa njia ya roho na kweli, ulete furaha katika maisha ya mtu. Unapomsifu Mungu aliyekuumba, ambaye amekuokoa, amekufia, such praises zinalete joy in your heart. Mwimbaji mmoja akasema ya kwamba sina cha kushibisha moyo wangu isipokuwa ni kusifu e Mungu. Na kwa hivyo tunapomsifu yeye twajazwa na furaha katika maishani mwetu. Twapaswa kujua ya kwamba Mungu anapenda sifa. Tutakapo cross the other side, tukute ya kwamba hatuko katika dunia hii, twende to the eternity. Ni kwamba believers, watu ambao walimjua Yesu, maandiko yanadhihirisha kwamba tutamsifu na kumwabudu Mungu milele na milele. The unbelievers, they will weep and cry forever. Hiyo ndio itakuwa tofauti. Ndiyo sababu inapaswa ya kwamba wenye haki Inapaswa watu wanayemjua Mungu wao wamsifu Muumba wao, maana mbinguni tukienda the other side tutamsifu milele. Oh, tutatangaza sifa zake kwa nyimbo, tutamsifu, tutamwabudu yeye. Mwimbaji mmoja akasema ya kwamba tutaimba hosana hosana tukizunguka kiti cha enzi. Na kwa hivyo inashangaza wakati ambapo haushikanishi masaa ya kumsifu Mungu, inaonyesha kwamba kuna mahali ambapo hauendi, maana kama hauna tabia za kule ambapo Mungu wako yupo, utaenda kwingine. Na ni vizuri kurekebika mapema na kujua kwamba yeye ambaye ni Mwokozi wetu, yeye ambaye ni muumba wetu, ni kwamba siku zote tutamsifu. Kila kitu kitakoma na kila kitu kitasimama hapo ulimwenguni, lakini sifa hazitakoma milele mbele za Mungu wetu. Sifa ni kunena maneno mazuri juu ya mtu, na sasa tuongea juu ya Mungu wetu. Sifa ni kunena maneno mazuri juu ya mtu, na sasa ni juu ya Mungu wetu. Tunahitaji kujaza vinywa vyetu na roho zetu na maneno mazuri kwa ajili ya sifa kwa Mungu wetu. Tunahitaji kujaza vinywa vyetu, kujaza roho zetu na maneno na wimbo wa sifa. Aha, hamujawahi kujua kwamba mbinguni tutaimba wimbo mpya. Tutaimba wimbo wa Musa na tutaimba wimbo wa Mwana-Kondoo. Tutakuwa na wimbo mpya. Kwa hivyo tunahitaji kujaza vinywa vyetu na roho zetu na wimbo wa sifa, wimbo wa kumwabudu Bwana siku zote. Ukitembea kwa njia, wahitaji kujaza wimbo katika kinywa chako. Unapotembea, unapolala, unapooga, wahitaji kujaza moyo wako na wimbo wa sifa. Tunahitaji kujaza mioyo yetu na wimbo wa sifa, maneno mazuri kwa Mungu, maana hicho ndicho ambacho kinatungojea pale. Itakapo happen ya kwamba mtu ajikuta anakufa, na iwe si ajali, hata kama ni ajali, na ukute mara moja umepoteza your consciousness na sasa unakufa, utaelewa unaenda wapi. Mahali unapoenda kama ni mbinguni kwa baba yako, utasikia sauti za sifa na shangwe. Kama unateremka kuzimu, utasikia kilio cha watu wakilia, wakipiga duru, na wewe utaanza kulia. Lakini kama wewe ni wakule ambao watu wanasifu milele, utasikia sifa kwa mbali, utasikia wakiimba kwa mbali, na jinsi unakaribia kwa lango ndivyo unasikia wimbo ukiongezeka, wasikia sauti za furaha, wasikia watu wakisifu. Na ndio sababu nimesema tunahitaji kujaza vinywa vyetu na wimbo wa sifa. Si kuweka nyimbo za katitu na nyimbo za ulimwengu katika simu zetu. Hata ukipigia mtu simu, wasikia ndombolo ikiimba, wasikia nyimbo za kienyeji na za kitamaduni zikiimba, wasikia mambo ya kutisha yakiongewa hapo ndani. Na huyu ni mtu ambaye ni mwokovu, ni mtu ambaye anajiita mtoto wa Mungu. Hiyo ni kuonyesha unaelekeza miguu yako katika mahali pa jehanamu palipo na nyimbo za aina hiyo. Maana kila ufalme una nyimbo zake na kila ufalme una sifa zake. Inapaswa ujiidentify na nyimbo za kwa Mungu wako. Job alipokuwepo katika shida na matatizo, Ayubu alimsifu Mungu wake. Maandiko yanasema ya kwamba kila kitu kilipokuwa kimeenda, Jobu akainama na akamsifu Mungu, akamwabudu Bwana. We know the result kilichofanyika. Yeye aliokolewa kutokana na the calamities ambazo zilikuwa zimekuja kwa nyumba yake. Aliinua wimbo wa sifa, hata kama ng'ombe zimeenda, ngamia zimeenda na kila kitu kimeenda, aliinua wimbo wa sifa akimwambia Bwana, ninajua unaishi, akimwambia kwamba Bwana, jua na mipango mizuri juu yangu, akimwambia Bwana ni asante, it doesn't matter kile ambacho kimetendeka. Aliinua wimbo wa sifa mbele za Bwana. Maandiko yanasema ya kwamba na hakumfikiria Mungu maovu na maovu katika moyoni mwake, lakini aliinua wimbo wa sifa. Matokeo yalikuwa gani? Bwana alimuokoa kutokana na matatizo yaliyokabili nyumba yake. Kuna siri katika kuimba. Kuna siri katika kumsifu Bwana.
Kuna siri katika kumwadhimisha Bwana na nyimbo zetu. Tunajua mtu anaitwa Jona ambaye Bwana alimtuma aende apeleke ujumbe, na matatizo yakainuka na akatupwa ndani ya bahari na akamezwa ni samaki. Kile kilitendeka, maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa ndani ya samaki alianza kuomba na akaanza kumsifu Mungu. Akiwa ndani ya tumbo la samaki alianza kusifu, alianza kuomba. Kilitendeka nini? Oh, samaki haingeweza kustahimili Mungu anayesifiwa na anayeabudiwa ndani ya bahari. Na kwa hivyo samaki haikuwa na lingine. Wakati Jona anamsifu Mungu katika tumbo la samaki, samaki iliamrishwa likamtapike Jona katika nchi kavu. Nyimbo za kweli utajikuta hauhitaji kuambiwa inua mikono. Unapo connect moyo wako na Mungu, utajikuta ukiinua mikono, utajikuta ukipiga magoti, utajikuta ukilala na tumbo, ukimwambia Baba, wastahili kuabudiwa, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa, Baba wastahili sifa zote. Utajikuta moyo wako umeumwaga mbele zake. Unapofanya sifa za kweli na za katika roho, utajikuta ya kwamba sitakuwa ni ngumu. Lakini unajua ni kwa sababu gani unakwazika ama mtu anasikia vibaya anapoambiwa inua mikono? Kwa sababu hasifu, amaanisha anachokisema. Hata anaposema Mungu wewe ni mkuu, ni nani aliye kama wewe? Amaanishi. Anaposema unanipigania na maadui zangu, they are just empty words. Lakini ingetoka ndani ya moyo, oh la, ni kwamba ungesikia kumwaga machozi yako ukikumbuka ulibebwa na pikipiki, oh, ukikumbuka ulibebwa na gari, oh, ukikumbuka ulikuwa na baiskeli na kile ambacho kilikuwa kitendeke. Unapomwambia Bwana unaniokoa na maadui zangu, wewe umeniponya, singekuwepo kama si wewe. Niseme nini mbele zako? Nipe kukuabudu, nipe kukusifu siku zote. Utajikuta ukimuinulia mikono, utajikuta ukiinama mbele zake, ukimwambia nitakuishia, maana kama si wewe ningekuwa nimefagiliwa, ningekuwa nimemalizwa. Ni ile trailer. Ibada na sifa za kweli hazina ustaarabu, hazina. Maana unapokumbuka jinsi yeye alivyo mkuu, jinsi yeye amekuepusha na kansa, jinsi umeona watu wakiteseka mahospitali, lakini ni kwamba bado mifupa na nyama zako na misuli yako ina function vizuri, mara yako yana function vizuri, na kila kitu kinafanya vizuri. Unapoenda mbele zako namwambia asante, maana umekuwa mwaminifu kwangu. Hata wakati nimeumwa ni kichwa, wewe uliniponya. Hata kama nilikula mara moja, uliniponya. Kuna mtu ambaye anaumwa ni kichwa throughout mpaka kinamuua. You intervened. Sifa ni nzuri. Sifa zapendeza katika uwepo wa Mungu wetu. Ibada ya sifa kwa Mungu inapaswa itoke katika kilindi cha moyo. Inapaswa itoke katika kilindi cha moyo. Hebrew chapter 13 verse 15. Hebrew 13:15 inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo, tukiliungama ama tukilipa shukurani jina lake. Basi kwa njia yake yeye, maana lazima sifa zako ziwe ni kwa njia ya kumwelekea Mungu. Sifa zangu lazima ziwe ni kwa njia ya kumwelekea yeye. Kwa njia hiyo ya kumwelekea yeye, na tumpe Mungu, tumpe. Una uwezo wa kumpa ama kumkataza. He demands. Anauliza tumpe. Mpa ibada ya sifa. Anasema na tumpe yeye Mungu dhabihu ya sifa daima. Dhabihu ya sifa daima. Tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima.
Dhabihu ya sifa ni kitu ambacho haikuruhusu kufanya, wafanya kwa kujilazimisha. Hali ikuruhusu ukaweze kutoa dhabihu ya sifa, maana bado unaumwa, lakini maandiko yanasema mpe Mungu dhabihu ya sifa. Hata kama hajakuponya, yeye atakuponya. Hata kama umeumia pande zote, maandiko yanasema tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima. Kumbuka Paulo na Sila walipokuwa gerezani, wamepigwa na mijeledi, damu inatokea kila mahali, wamefungwa mikono na miguu yao na wanaumia. Na maandiko yanasema ya kwamba usiku wa manane wakampatia Bwana sifa. Hiyo ndio inaitwa dhabihu ya sifa. Wakati kila jambo linapingana na kile ambacho unafanya, hali yako inapingana, maisha yako yanapingana, kila kitu kinapingana na kile ambacho unafanya, tumpe Bwana dhabihu ya sifa daima. Daima, in season and out of season. Tumpe Bwana dhabihu ya sifa. Wakati ambapo unajisikia na wakati hujisikii, wakati umeitwa mjinga na asiyeelewa, mpe Bwana dhabihu ya sifa. Wakati ambapo moyo wako umeinama, mpe Bwana dhabihu ya sifa. Wakati ambapo umechangamka, mpe Bwana dhabihu ya sifa. Maandiko yanasema kwamba tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo yetu. Tunda la midomo yetu, kitu kinachotoka ndani mpaka kwa midomo yetu, unampa tunda la midomo yako ambao ni dhabihu ya sifa. Ephesians chapter 5 verse 19, Waefeso 5:19. Maandiko yanatutia moyo ya kwamba tuweze kumsifu Mungu wetu. Tumsifu Mungu wetu kupitia zaburi, kupitia tenzi na nyimbo za rohoni, huku tukisifu kwa kusherekea Mungu wetu. Lakini pia tukumbuke katika kumsifu Mungu wetu na kumwimbia, Mungu ana demand ya kwamba tu celebrate mbele zake, tu dance mbele zake, tu shout mbele zake, tumpigie kelele na shangwe. Ana demand hivyo. Psalms 100, Psalms chapter 100 verse 1 to 5. Psalms, the book of Psalms 100 verse 1 inasema, mfanyieni Bwana shangwe. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Njooni mbele zake kwa kuimba. Mfanyieni Bwana shangwe, njooni mbele zake kwa kuimba. Verse 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Tunapoingia katika malango yake, twaingia kwa shukurani. Katika mahali pake patakatifu, katika kusifu. Mshukuruni Bwana na mkalihimidi jina lake. Tuingie mbele zake kwa kusifu, kwa shangwe, kwa furaha, kwa kuimba. Psalms 47 verse 1 inasema kwamba pigeni kelele mbele zake mnapomsifu. Pigeni kelele. Psalms 47 verse 1. Shout, pigeni kelele mbele zake. Kwa hivyo wakati mwingine tutaambiwa tupige shangwe, kelele, kelele tu mbele za Bwana. Bwana anapenda kelele za sifa. Ukuta za Jericho zilianguka kwa sababu ya kelele za sifa, wakiimba ya kwamba na Bwana ni mwaminifu, fadhili zake ni za milele. Wakaambiwa wapige kelele za sifa na kuta zikaanguka. Kwa hivyo dancing, celebrating, jumping, shouting, yote ziko katika sifa. 3 Bible examples, mifano mitatu ya watu wa Biblia ambao hawakumpatia Mungu sifa na walitaka kushiriki sifa za Mungu. Mifano ya watu watatu inapomaliza ya watu ambao hawakumpa Mungu sifa na zile ambazo walikuwa nazo walitaka washirikiane na Mungu.
Mmoja anaitwa Nebukadneza, mfalme Nebukadneza. In the book of Daniel chapter 4 verse 28 to 31. Daniel chapter 4 verse 28 to 31. Huyu mfalme aliinuka na ufalme wake ukawa thabiti, ukapanuka. Alishinda kila mahali popote alipoenda. Alijenga makao makuu yake ambayo yalikuwa mazuri. Akajiinua, ni kama yeye ndiye Mungu, ni kama yeye ndiye amejipa uwezo wa kufanya kile amefanya. Na siku moja akasema, nani awezaye kufanya mambo haya kama si mimi? Anapotazama juu nyumba ya kifalme, kile ametekeleza, akauliza, nani awezaye kufanya mambo kama haya? Maandiko yanasema ya kwamba wakati maneno haya yalipokuwa katika kinywa chake, verse 31, maneno hayo ya kujisifu, ya kujiona ameaccomplish a lot, yalipokuwa ndani ya kinywa chake, sauti ikatoka mbinguni ikamwambia kwamba ufalme wako umeondolewa, na umeondolewa katikati ya wanadamu, ukafukuzwa, ukakae msituni pamoja na wanyama. Sauti tu ilipokuwa kwa kinywa chake, bila kumwambia Bwana ati ni wewe umenisaidia nikafanya haya, akauliza, nani awezaye kufanya mambo kama haya? Jumba kubwa kama hili, mambo makubwa kama haya. Maandiko yanasema wakati maneno haya yalipokuwa ndani ya kinywa chake, sauti ikatoka mbinguni kamwambia, mjinga, wewe umefukuzwa kutoka katikati ya wanadamu na ufalme wako umeondolewa kwako. Na ikafanyika hivi, maana hakumpa Mungu sifa. Nebukadneza akainuka, hakuvunjika kama vile Daudi alivyovunjika baada ya kukusanya mchango kwa ajili ya kujenga nyumba. Maandiko yanasema ya kwamba watu walilete dhahabu na fedha na vitu vya dhamana vikajaa. Akauliza, ni nani mwingine kama si Mungu ambaye anaweza akatuwezesha tukamtolea kiwango hiki? Daudi akasema, Mungu asante, maana ni wewe tu peke yako unaweza ukaguza mioyo ya wanadamu wakafanya kile ambacho wamefanya. Lakini Nebukadneza alisema, oh, ni nani awezaye kufanya kile kimefanywa kama sio mimi? Nebukadneza. Wa pili anaitwa Musa. Numbers chapter 20 verse 11 to 12. Numbers 20 verse 11 to 12. Moses. Mara ya kwanza Bwana alimwambia enda akaongee na jiwe, jiwe likatoa maji. Au mara ya kwanza aliambiwa enda akapige mwamba, mwamba ukatoa maji. Mara ya pili Israeli wakawa wako na shida ya maji, Bwana akamwambia nenda uongee na jiwe liweze kutoa maji. Na Musa alipofika hapo, kwa sababu ya hasira zake, maana watu walikuwa wamemletea kelele nyingi, akalipiga ile jiwe mara mbili. Na licha nilikuwa ni sababu ya hasira, Bwana akamwambia baadaye, maana Musa, you did not honor me before the congregation, au kuniheshimu katikati ya kusanyiko. Mungu aliona ya kwamba Musa hakumsifu Mungu. Ni kama Musa alitaka watu wajue ana uwezo wa kutoa maji katika mwamba, kwa hivyo akalipiga mwamba mara mbili. Mungu akamwambia, maana haukuniheshimu, haukuniheshimu, basi hautaingia katika nchi ambayo iko mbele yako. Hakumpa Bwana sifa, hakumwadhimisha Bwana mbele ya kongamano. Mtu wa tatu anaitwa Herode mfalme. Acts of the Apostle chapter 12 verse 21 to 23. Acts 12, 21, 23. King Herode, huyu mfalme alikuwa na sherehe, na siku ya sherehe akainuka akatoa speech yake. Alipotoa speech yake, watu wakapiga makofi, wakainua sauti zao wakimsifu, wakisema, tumesikia sauti ya Mungu lakini si ya mwanadamu. It Is a voice of God, not a man. Wakamwambia sauti yako si kama ya mwanadamu, sauti yako ni ya Mungu. Ile sauti tumesikia si ya mwanadamu, tumesikia Mungu akiongea. Herode akasikia kumbe watu wamesikia Mungu akiongea na ni yeye ameongea. Maandiko yanasema ya kwamba malaika akashuka akampiga, akakulwa ni worms, wadudu wakamkula akiwa amesimama, akafa hapo kwa hapo. Maana yeye alitaka kuchukua sifa za Mungu wake kuliko kumsifu Mungu, kuliko kumwadhimisha Jehova. Akakubali kuchukua sifa za Mungu wake. Maandiko yanasema ya kwamba furaha ya Mungu ndiyo nguvu zetu. Kwa hivyo tunapomsifu na afurahie, tunapata nguvu zetu, nguvu zake. Tunatiwa nguvu tunapomsifu. Even if you are weak, msifu. Ni kwamba furaha ya Mungu tunapomsifu ni nguvu kwetu. Mtu mmoja akasema chakula cha Mungu ni sifa za watu wake. Chakula cha Mungu ni sifa za watu wake. Kwa hivyo Mungu anatamani kula kutoka kwetu. Tunapomsifu tunampakulia Mungu chakula hale. Hicho ndicho chakula chake anachokula. Tukimnyima sifa, ndio sababu Yesu akawaambia Mafarisayo, mkininyima sifa, mkizuilia hawa kunisifu, Baba ana uwezo wa kuinua mawe waweze kunisifu. Maana yeye ula sifa za watu wake. Tukate kauli ya kwamba hatutamzuilia sifa, hatutaguza sifa zake, hatutashiriki katika sifa zake. Tumpe yeye, tumwachie yeye na tumuinue yeye katika sifa zetu, yeye peke yake. Kinachofanyika maishani mwetu kiwe ni kizuri ama ni kibaya, katika familia zetu, katika maeneo ya kazi, katika kanisa, katika huduma zetu, tunapaswa kumuinua yeye. We need to praise him, to celebrate him, to worship him in season and out of seasons. Baba, mimina roho wa sifa kwa kila mmoja wetu, ili tukusifu, tukuabudu Bwana, tukuadhimishe all the days of our lives, katika jina la Yesu Kristo. Sifa zinalete furaha, zinalete kutosheleka, zinalete ushindi, zinalete baraka, zinalete kukubalika, zinatupa nguvu. Na hivyo Baba, nakusihi tujalie tukusifu siku zote kwa mioyo iliyo na furaha katika roho na kweli. Naomba Roho wa Mungu wa sifa akalie maisha yetu, akalie nyumba hii, akalie watu wako katika jina la Yesu. Tujaze na roho wa sifa, roho wa sifa. Tukushangilie wewe siku zote kwa matendo yako, tukusifu Bwana, tukuinue kwa sababu ya fadhili zako juu ya maisha yetu. Nabarikisha watu wako na wainua mbele zako. Uwabariki wakusifu katika nyumba zao, wakusifu barabarani, wakisifu wanapoamka, wakusifu katika kazini. Jaza maisha yetu na sifa. Oh Bwana, turuhusu na utuwezeshe kuswitch off kila sifa ambao hazielekei kwako na haziwi kwa sababu yako. Tunasema asanti, maana wewe ni Mungu kwetu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Furaha na shangwe na nderemo kwa Mungu wetu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Amani ya Mungu, mbarikiwe.